Fuata hatua hizi kutazama video zote za ngono. Kumbuka naitakiwa kuzitazama hizi video ni lazima umri umefikisha miaka 18 kuendelea. Kabla ya kuzitazama video za ngono, natakiwa kujifunza mbinu mbalimbali za kufanya mapenzi. Mbinu ya kwanza, kunyonya uume. Naam, ni mbinu mojawapo unayotakiwa kuifahamu, maana kama usipofahamu jinsi ya kunyonya uume hata katika swala la kufanya mapenzi halitokuwa tamu zaidi. Kama wewe mdada unatamani upate raha, anza kumnyonya kichwa cha uume, shuka hadi kwenye pumbu ya nyonya taratibu hadi uone mwanaume anafumba macho kwa utamu. Kwa hiyo hakikisha kama unatamani mwanaume aweze kusisimka zaidi, mbinu ya kwanza ni kunyonya uume unapokuwa unataka kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha mwanaume unamnyonya vizuri uume wake ili uweze kufurahia zaidi. Mbinu ya pili, mbinu ya kunyonya kuma na mashavu yake. Je, unafahamu kama unahitaji demu aliye kwa utamu na kuonekana wewe ni fundi? Ni lazima uzame chumvi na kunyonya kuma kwa ufundi. Hakikisha unapokuwa unanyonya using'ate, maana ataumia. Hivyo tumia ulimi wako kuchezea kuma na mashavu yake, na kwa jinsi utavyokuwa unanyonya ulimi uwe na kupandisha, yani ulimi uwe unapandisha kinembe juu chini, hakikisha mpaka demu analia kwa utamu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hii mbinu ya pili ni mbinu ya kunyonya kuma au mashavu ya kuma. Kwa hiyo jinsi utavyokuwa unanyonya, hakikisha ulimi wako unakuwa unapandisha juu ya shina la ume au kinembe, unakuwa unakipandisha juu kutumia ulimi wako, unashusha, unapandisha juu, unashusha, unapandisha juu. Utapokuwa unafanya hivi utafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo pendelea sana kufanya hivi ili kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Mbinu ya tatu ni uboo kwenye kisimi. Naam, hii nayo ni mbinu unatakiwa kuifahamu. Yani uboo wako unakuwa unauchezea kwenye kisimi, yani unakuwa unapiga piga kisimi taratibu, utaona macho ya demu yanaanza kusinzia kutokana na utamu atakuwa anaupata. Lakini kumbuka, unapokuwa unafanya utundu huu hakikisha demu yuko salama, maana maandalizi haya ya kumtomba demu lazima umtumbe kisasa hadi aliye kwa uboo wa utamu wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa uboo kwenye kisimi ni pale unaposhika uboo wako na kuanza kuchezea kwenye kisimi cha mwanamke. Mwanamke atapata raha zaidi na atapagawa zaidi kutokana na utamu ambao atakuwa anaupata. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kuwa mbinu mojawapo ya kuwa unataka kufanya mapenzi ni uboo kwenye kisimi, kwa sababu jinsi utakapokuwa unachezea uboo kwenye kisimi, mwanamke atasisimka zaidi na wewe utasisimka zaidi, na pia mwanamke ataweza kutengeneza uteute mwingi ambao utafanya uume uweze kuteleza zaidi na kuzama zaidi katika uke wa mwanamke. Na baada ya kuzifuata hizo kanuni za kutombana, basi itakuwa vyema ukifuata kanuni za kutazama video za ngono au za kutombana. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe na share, weka comment yako ya neno unahitaji video iwe njia rahisi kupata video. Kama unahitaji haraka video, unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp wakubwa tu kwa namba 0625915000. Hakikisha umebofya neno subscribe. Ukifanya hivyo utapata video haraka iwezekanavyo. Asante. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kubofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uweze kuzitazama video za haraka za ngono.